Nani tena huyu nyumbani kwa watu? Anakuja kwenye empire Daniel Semkiwa. Yaani tokea yule mwanamke mwenye miguu ya juzi aseme kwamba ana ujauzito, huo ujauzito sijui ni wa nani, sijui ni wa kobe, sijui ni wa farasi, sijui ni wa kitu gani. Amekuja kujilengesha mwenyewe. Daniel Semkiwa akasimama akasema kwamba mimi ni kidume, najitambua, najielewa. Anakuja ananiambia sasa hivi ni mjamzito. Hiyo mimba nimempatia yeye na familia yake yote iwe kama zawadi. Hawajai kupewa zawadi, ni zawadi yao. Nikimkuta Migulu Balaja anakuja tena hapa, atatambua. Anatembeaje kwenye himaya ya Daniel Semkiwa na miguu yake Balaja? Sio kwanza nilitokana naye wapi? Mtu ana miguu ya juzi kabisa. Nikaenda nikaanguka katika penzi na yeye. Daniel ni nini lakini? Ngoja nikafungue nimkute. Nitang'ata hayo masikio na hiyo pua nichanganye, iwe ni kitoweo cha leo. Vipi jamani, waganga na waganguzi nyumbani kwangu? Kwani kuna shida gani? Eti vipi? Mimi na mama mtu mzima kama wewe umetokea wapi nyumbani kwangu? Unajua nashangaa. Mtu unakujaje nyumbani kwa mtu asubuhi? Daniel Semkiwa niko hapa najiandaa kwenda kazini. Haya sasa, nimekipata pata. Nani tena mwenzangu, hebu anza kujitambulisha kabla sijakata hayo masikio. Utajua umeingia huku ndani kuja kufanya nini. Ama siku hizi kuna wezi wazee? Ha? Manake sielewi. Daniel nimekaa na shangaa. Ha? Hebu jieleze bwana, kama hutaki kitu kibaya kikufanyikie.
Hivi we kijana, nikuulize, wewe kazi yako ni kuwapiga wabinti wa watu mimba na kuanza kupiga kelele hapa, waganga na waganguzi, waganga na waganguzi ni bibi yako na babu yako wako kijijini kwenu huko. Sikiliza nikwambie, ulivyoamua kumweka mimba mtoto wangu, nataka sasa hivi uniambie kwamba ni lini ambapo utamuoa, kwa sababu usije ukanieleza mambo ya ujinga tu. Unakaa hapo unaporomoka unaporomoka, na sijui mtoto wangu alitoka na wapi na hii balaa, hii balaa sijui aliokota sehemu gani. Nataka uniambie hatima ya maisha ya mtoto wangu ni kitu gani, na sio kwamba unianze kuniambia kwamba waganga na waganguzi. Huna hata adabu. Mama mtu mzima amekuja nyumbani kwako, badala umsalimie na kumkaribisha vizuri, umekaa hapa kama mwenda wazimu ambaye usiyejielewa. Eti unaenda kazini. Kazini wapi? Leo lazima uniambie umemfanya nini binti yangu na ni lini una matarajio ya kumwoa. Sio tu unaniambia vitu vya ajabu ajabu, pumbafu. Kwani ulikuwa hujui kwamba yale ambayo mlikuwa mnapanda ni hayo ambayo mmevuna? Eh? Unamfukuza aende wa
Hivi we mama umechanganyikiwa? Huko ulikotoka ni salama? Nimempiga binti gani mimba? Ha? Daniel Semkiwa ni kidume, na huyo binti yako aliyepigwa mimba, tambua kwamba amejigongesha mwenyewe. Mimi Daniel Semkiwa siendi kutongoza mtu, wananitongoza kwa namna ambavyo nilivyo handsome boy. Nadhani unaelewa maana ya handsome boy, kwa sababu shule uliyosoma zamani ilikuwa ni shule ya zamani sana. Hata Kiingereza kujifunza ilikuwa hakuna, ni kikabila cha kwenu na Kiswahili kwa mbali sana. Sasa mama, sikiliza nikwambie, Daniel Semkiwa hana mtoto sehemu yoyote. Kama kuna binti yako yoyote huko nyumbani amepata mimba, wacha nikwambie, huyo ni zawadi yako. Ni zawadi yako kabisa mama. Hujawahi kupewa zawadi kama hiyo ambayo nimekupa. Ni zawadi kubwa kumiliki mbegu ya Daniel Semkiwa nyumbani. Nikwambie tu mama, we nenda kwanza. Kama ulivyofungua ule mlango kwa kishindo, kama umekuja vile kunipiga, umekuja ni kama vile mtu amekuja kupigana vichwa.
hivi? Beatrice aliona nini kwa hii nyang'au? Hii nyang'au ng'ombe kabisa. Hivi unasubutu kunijibu mimi hivyo? Unasubutu kunijibu baada ya kuparamia mtoto wangu, ukakaa ukaanza kumtandaza na kumtandaza, ukampatia na ujauzito. Sasa hivi unaniambia kitu kama hicho? Ina maana unanitukana matusi. Nilikwambia nataka zawadi ya ujauzito usiokuwa na baba. Ni nani ambaye atakayeulea? Sikiliza nikwambie Daniel, yale matunda mlilima nyinyi wawili, umesikia? Na sasa mimi pale nyumbani kwangu sitaki kulea mtu ambaye ni mama ambaye amejiamulia kuwa mama aje akae na nyumbani kwangu. Sina chakula ya kumpa. Daniel, utabeba msalaba wako. Nikwambie tu, mimi Debbie siwezi kuruhusu nikabeba msalaba wa mtu hata mara moja. Na kama ulikuwa unafikiri kwamba Debbie nimejitolea, nina kituo cha kulelea watoto watu, wacha nikuambie, hakuna hicho kituo. Nitapambana na wewe mpaka tone la mwisho, na yule mtoto utamchukua, ni wa kwako.
Aise mama, hebu usinipotezee muda bwana, hebu fanya utoke. Unajua unapozidi kuongea, yani naona namna ambavyo wewe na mtoto wako wote mlivyokuwa wajinga. Umekuja nyumbani kwangu mwenyewe, alafu unaanza kunitukana. Hivi nikuulize, kumbe ni yule Beatrice? Umeangalia kichwa chake? Umeangalia ile kichwa chake namna ambavyo kimenatishwa pale kama papai ambalo halijaiva vizuri wala halija Sio bichi sana. Namna ambavyo kimechongoka ni kwamba hana akili ndani ya kichwa chake, na ndio maana nimejiuliza. Unajua, nimekaa muda mrefu nikawa najiuliza huyu msichana kwa nini hana akili? Daniel Semkiwa nimekaa na mke muda mrefu, mtoto mzuri anaitwa Whitney, ha? Alikuwa ananiheshimu, sio kama nyinyi takataka, na bado nilikuwa nampa makonde. Nikwambia tu ukweli, sio kama huyo kichwa ukwaju ambao umeoza, ha? Alafu unakuja unanipigia kelele nioe. Nioe nini? Wapi? Yuko wapi? Mtoto gani? Amebeba kwenye tumbo gani? Mwambie aniwekee kama ni wa kwangu, aniwekee tumboni kwangu.
Ni wazimu, wazimu, sijui nimetoka na wapi na hii wazimu. Wacha niende. Huyu Beatrice kuja kunizaraulisha kwa hawa takataka. Huyu si mvuta bangi tu, ametokana naye wapi? Nimetoka huko nyumbani nikajua nakuja kuongea na mtu wa maana, kumbe ni mvuta bangi amekaa hapa. Pumbavu kabisa. Na utalibeba hilo tumbo. Ngoja nikwambie, Debbie, mimi nitapambana, nitatembea njia nzima nikuona umebeba hilo tumbo la mwanangu. Wewe sasa hivi ni kijeba. Wacha niende. Ehe, shogangu, nieleze. Umenitia nini hapa? Tena ujieleze haraka kabla mama yako hajaja. Unajua mimi na mamako hatupatani. Eh? Nimekuja hapa kwa sababu umeniambia mamako hayupo. Haya, umeniitia nini? Manake mara mwisho najua mimi na wewe hatukuongea vizuri. Na wewe namna ambavyo ulivyonijibu kijeuri, sikujua kama hata ungenitafuta. Mwenzangu, una shida gani? Eh? Umekutwa na majanga yapi? Kwa sababu ukisha kutwa na majanga ndo unakumbuka mama yuko wapi. Wakati ukiwa na furaha aka mama wa kazi gani? Tena na kunijibu jeuri unanijibu. Vipi tena? Ama ndo mambo ya Daniel kashafanya majanga. Manake Daniel akawii. Dakika 10 nyingi kwake kabla hajafanya majanga. Ameshaanza kukubatua. Manake ulivyokuwa unajidai bibi, wewe ndo umempata tena Daniel Semkiwa. Ulimpenda sijui tokea shule, sijui kitu gani. Eh? Ukaingia katika penzi la rafiki yako kipenzi. Haya, niambie, kuna shida gani? Manake naona unanitumbulia mijicho tu. Siko hapa kwa ajili ya hilo. Mamu, wewe upaswi kusema hayo. Mamu mwenzako nina matatizo. Mamu, mama yangu ataniua. Mama yangu namjua kabisa namna ambavyo alivyokuwa mkorofi. Mamu, mimi ni mjamzito. Nakwambia tu ukweli rafiki yangu. Na mama hawezi kunielewa na hajawahi kunielewa. Na nimemwambia nakwambia sijui katoka hapa kaenda wapi. Kanipa mineno hiyo. Mamu, nisaidie mwenzako. Nafanyaje na huu ujauzito? Daniel ameukataa. Amesema hutaki. Nafanyaje mamu? Ni kweli ulinionya kuhusiana na Daniel Semkiwa, lakini tayari nilikuwa nimeshaanguka penzini. Nilitamani kuona hivyo vitu vinavyoongelewa ni vitu gani, nami nipate. Kumbe Daniel Semkiwa ni mnyama. Kitu ambacho amenifanyia na namna ambavyo amenifukuza. Mamu, yaani sijui hata nikwambiaje rafiki yangu. Nisaidie tafadhali. Kweli nimesikia wapumbavu, lakini we mpumbavu wa mwisho. Daniel Semkiwa kumbebea mimba? Shogangu, sina cha kukusaidia. Maadamu umeamua kubeba mimba mwenyewe na nilikwambia mimi mwenyewe. Eh? Basi kaa ule. Kaa ule, kula vizuri, mpe mtoto wako virutubisho huko tumboni akuwe vizuri. We na mamako mtalea hii mimba. Kwa sababu mwanangu, mwana kulitafuta mwana kulipata. Hey, shoga yangu. Na kama ndio hicho ulichoniitia, haya, ngoja nikuache, nimekusikia rafiki yangu. Lakini beba. Hayo ndo matunda yenyewe ambayo ulikuwa unategemea kuyavuna. Ama ulitegemea kuvuna nini? Kisamvu? Ha? Wakati usitake niongee makubwa. Mimi nimekusikia. Namna unavyotia huruma nakwambia leo. Beatrice nimekupata. Daniel Semkiwa hakuna kitu pale. Ndugu yangu, mbona utakipatapata na ubi mkubwa wako ninavyomjua? Shughuli unayo. Wacha niende. Kwaheri rafiki, kwaheri ya kuonana.
Omari, umemwona bosi? Bosi kapita, yani kama sie kisiki. Bosi mapenzi atakuwa yanamsumbua. Unajua bosi tatizo lake mapenzi, anapoanguka penzini huwa kama mtoto, mapenzi utoto. Lakini we Omari unanishangaza, we wapenda nini kwani eh? Manake kila wakati hata nikikaa hapa sisikii hata simu ikiita, ina maana Omari una mpenzi wewe eh? Mwangalia bosi alivyotawanyika katika kichwa chake, yaani kimekuwa kama kiwanja cha shule kilichotamiwa. Kila mwanafunzi anataka uparamie mua aliyouona. Ndo bosi. Umemwona Omari?
Namna nilivyochanganyikiwa, yani nilitamani nitoe ubongo niweke huko maji, labda asingesikia maumivu anayosikia. Lakini nakwambia mie Omari, bosi penzi, asali hiyo buyu. Niambie basi Omari, tuwamfanyaje bosi wetu? Manake tutolipwa nakwambia bosi anavyotoa macho utasema ngenge mkeni. Sasa sikiliza nikwambie. Babilu, Babilu, wewe umezoeana na bosi kuliko nilivyozoeana na mimi na alivyozoeana na mimi Omari. Unajua tena mimi damu ya kunguni, nikienda nikimwambia bosi vipi, hewa la hewa la, uko vipi, utamwona bosi namna anavyototomuka, utasema kijipu uchungu vile. Halafu umezungumza jambo la msingi, unafikiri kweli mimi nina mke? Ndugu yangu, kila wakati niko hapa nimesimama nalinda, labda mpenzi wangu Kirungu. Kirungu Babilu, kwani wewe mpenzi unakuwa naye wakati gani ndugu yangu? Mimi nahisi hadi vitu vyenyewe vimeshaanza kupotea kwa sababu namna ambavyo sijampata mpenzi muda mrefu. Babilu, hakuna hata kitu chochote kile. Yaani nikikaa hapa labda kumbatio langu yale majani pale ninapolalaga, labda naweza akawa mke wangu, hakuna kitu kingine. Angalia kweli visipotee hivyo vitu, manake vikipotea hivyo ndo wanaume wako. Mi nataka nikaonge na bosi nikajue nini tatizo, kwa sababu yeye ndo bosi wetu, apita hapa amevimba. Sasa tutafanyaje? Haya, ngoja niende nikazungumze naye, sijui atafungua geti, sijui atofungua, sijui atanimwagia mafuta, manake bosi akiwa na hasira anafukuta anafukuta, utasema pombe ya kienyeji.
Esther, tayari nimeshakata tiketi ya ndege na kesho asubuhi na mapema narudi kule nilikotoka. Ni afadhali ya kule kuliko ya huku. Naona huku nitapotea zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kila kitu ambacho mmenifanyia hapa nyumbani. Nashukuru sana. Nashukuru pia kwa namna ambavyo ulivyonipokea. Wewe ni rafiki mwema na rafiki mzuri. Na sijui kama Michael nitapata muda wa kukutana naye. Sijui kama anarudi leo kwa sababu nimejaribu kumpigia simu yake lakini hapokei. Nilitaka naye nimuage. Amekuwa akinijali na kunipokea vizuri kila ninapofika katika nyumba yako, rafiki yangu. Alikuja kupiga. Ulikuwa chumbani sijui unakoga, lakini nilimwambia ukitoka nitakwambia. Amesema anataka kukuona katika ile sehemu ambayo waga mnakutana kila wakati. Sijui ni sehemu gani, lakini ameniambia kwamba nikwambie anataka kukuona. Bado yuko bize kidogo, lakini baada ya kama nusu saa mtakutana pale. Kwa hiyo nenda kazungumze naye. Itakuwa ni vizuri kama mkiagana ana kwa ana. Lakini bado nasisitiza, kwa nini uondoke kwa ajili ya mtu mmoja? Kumbuka kule unakorudi nako yalitokea matatizo. Rafiki yangu, nilitamani kama tungeendelea kukaa na wewe zaidi. Oh, sawa basi, nitamwona rafiki yangu. Na hapa ni kama nyumbani. Nitarudi tena na tena na tena. Lakini kwa sasa nahitaji kukaa mbali kabisa na Jerry.
Tina katuni tunakuwasha mbaya.